Ni mwezi wa kuhamasisha ugonjwa wa saratani ya matiti na mengi yamekuwa yakiendelea kufunzwa huku hamasisho likizidi kuhamasishwa kwamba ni vizuri kufanyia ukaguzi wa mara kwa mara kujua afya yako na kujua hali yako ya matiti. Hapo zamani tulidhani kwamba ugonjwa wa saratani ya matiti unaathiri wanawake tu, lakini la sivyo. Usilojua ama lile ambalo hujalielewa vizuri ni kwamba saratani hii ya matiti inapata wote, wanawake na hata wanaume. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mmoja kuchukua jukumu la kuangaliwa mara kwa mara afya yake ya matiti. Na mara nyingi akina mama, hasa tukienda katika kliniki, tunafundishwa jinsi ya kujifanyia ukaguzi wewe mwenyewe ukiwa pale nyumbani, jinsi ambavyo unafaa kufanya kujifanyia ukaguzi na kujua endapo unakabiliwa na hii hatari ya saratani ya matiti, kwani utakapogundua na mapema ni faida kwako, kwani utapata tiba na hatimaye utakuwa sawa kabisa. Haya basi, mtaalamu, mimi si mtaalamu wa masuala hayo, mimi mtangazaji tu, lakini baadaye tutakuwa tunaelezwa na mtaalamu jinsi ambavyo unafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba unaangalia matiti yako yako sawa ama namna gani. Wanaume nao kwa sababu maumbile yao hawana kifua kikubwa kama sisi akina mama, huenda ikawa rahisi zaidi kujua kama unakabiliwa na hatari hii ama vipi. Enaeli Mlinga, makala Jamii Yetu, afya yako ni urithi wako.
Huu mwezi wa Oktoba ni mwezi wa kuhamasisha wananchi kuhusu saratani ya matiti. But hatushughulikii tu saratani ya matiti, tunashughulikia saratani hata ya kizazi ama ya mlango wa kizazi. Kuanzia tarehe 10 mwezi huu tulianza hii shughuli ya kuweza kupatia wananchi huduma katika sehemu mbalimbali za Nakuru Mashariki, na tulianza Lanet tarehe 10 ambapo tulipata watu wengi sana ambao walijitokeza kuja kujua hali yao. Tuliweza kuscreen watu dhidi ya saratani ya matiti, dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Tulipea watoto wa kike chanjo ya HPV, na pia tuliweza kupata nafasi ya kupeana huduma nyingine kama family planning na ANC na hata chanjo hizi zingine za kitoto.
Siku ya leo tumekuwa tukiangazia zaidi saratani ya matiti ambayo ni saratani ambayo inaweza kuhusisha jinsia zote, wamama na waume. Na tumekuwa na siku ya kufana sana leo hapa katika hospitali yetu kuu ya rufaa, na hapa ambapo tumesimama ni katika kituo cha saratani cha eneo hili la South Rift, the Regional Cancer Center, ambacho tuna aina kadhaa ya matibabu. Ya kwanza ni ile tunaita radiotherapy, nyingine tunaita chemotherapy na surgical oncology. Na kituo hiki tangu kizinduliwe mwaka uliopita, ambacho kinaweza kupeana ile miale ya radiotherapy, tumeweza kuwahudumia zaidi ya wagonjwa 1,000. Kati ya hao zaidi ya wagonjwa 300 wameweza kupona na kuelekea kuzidi na maisha yao ya kawaida. Lakini katika kile kituo kingine ambacho ni cha chemotherapy ambacho kilianzishwa mwaka wa 2018, tumeweza kuwahudumia zaidi ya wagonjwa 5,000. Hii inaonyesha kwamba idadi ya watu ambao wanahitaji matibabu ya saratani katika eneo hili ni kubwa zaidi. Na ningependa kusema kwamba kituo hiki na Nakuru County inaweza kuhudumia zaidi ya kaunti 10 ambazo zimezingira Nakuru, ikiwemo kaunti ya Bomet, Kericho, Laikipia, Samburu, Nyandarua, Narok na zingine.
Mimi niligunduliwa niko na saratani ya matiti stage 3B+ 2019. Ndipo nilipoanza matibabu yangu pale PGH Nakuru. Tukaanza na chemotherapy. Chemotherapy ni kuwekwa dawa ambazo zitaweza kuua hivyo viini ambavyo vinafanya ukuwe na saratani. Na kwa uwezo wa Mungu nilifanya chemo sessions zilikuwa 16, nikaenda radio 30, nikarudi nikakuja nikafanya chemo Herceptin, na kwa fadhili za Mungu na ujuzi wa madaktari wangu nikaweza kupona. 3B ni kumaanisha ilikuwa bado inasambaa kwa mwili.
Na kulingana na madaktari wanasema kwamba stage 3 wakati mwingine ni vigumu sana kupona. Vipi? Haiko imesambaa sana kwenye sehemu ya mwili wako ama ilikuwa namna gani?
Okay, ilikuwa imeanza kuenea kidogo kwa maana ilikuwa imefika kwa mkono chini, ilikuwa inaenea zaidi, lakini waliweza kukabiliana nayo.
Ulijuaje kwamba kuna saratani ya matiti?
Okay, mwaka wa mbele nilikuwa natokea uvimbe ambao ulikuwa unatokea na unapotea. Kwa hivyo sikutilia maanani sana.
Hadi pale ambapo ilifura zaidi ikawa kubwa. Sasa nikahitaji huduma za daktari kwa maana nilikuwa nimegongwa na mlango, kwa hivyo ilikuwa imepasuka, ilikuwa inatoa usaha. Nilipoenda mwanzo nilienda kwa pharmacy, wakaniambia hatuwezi kutibu hapa, lazima tuangalie shida gani uko nayo mwanzo. Nilipoenda nikafanyiwa testing, wakapata ya kwamba niko na saratani. Yeah.
Kwa hiyo ni ile hali ya kugongwa na mlango ndio ilifanya uende hospitalini.
Ukweli.
Mbona kwenda na mapema wakati ulipokuwa unaona ule uvimbe na hata baada ya titi lako kufura zaidi, mbona hukutaka kwenda hospitali kabla hujapata na hiyo ajali ya kugongwa na mlango?
Okay, nyumbani kwetu kuna ile historia ya saratani. Kwa hivyo nilikuwa na ile uoga. Alafu pia nilikuwa najiambia ndani yangu hii kitu itaisha, ni uvimbe tu inakujanga inapotea. Kwa hivyo hata kama ni kubwa bado itapotea. Unajua, wacha tu niseme Waafrika mara nyingi hatutilii maneno ya kwenda matibabu, unaamini tu hii ni kitu imetokea na itarudi ikuwe sawa.
Leo tunasherehekea siku ya Breast Cancer Awareness Day yenye huwa hufanyika duniani kila Oktoba. Leo tumekuja kusimama na wagonjwa wetu wa kansa na wale survivors walipona kansa ili wajue tunawahitaji. Theme yetu leo tulisema tunahitaji kila mtu, na tukisema hivyo tunaomba kila mwanaume, mwanamke, wanawake waje wapimwe. Saratani ya matiti si ya wanawake peke yake, hata wanaume vile mmeona survivors wameongea hapa hupata hiyo saratani. So hii mwezi tuna partners wengi, AAR, sisi tunapima mambo ya saratani na tunaomba watu wote waelekee huko ama wakuja hapa PGH wapimwe ili waweze kujua hali yako, kwa sababu ukijua hali yako mapema inakuwa rahisi kutibiwa bila kutumia pesa nyingi. Lakini ukikuja kama imefika stage 3, 4, huo unatumia pesa mingi cause inahitaji matibabu na muda mrefu kupona. So afadhali kujua mapema kuliko kuongojea kutibiwa. Na kama Nakuru County, mnaona we are one of the peoples, tuna hii regional center ya cancer na imesaidia watu sana, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaenda hadi Nairobi for radiology, but sasa wanakuja hapa na tunaona about watu 50, patients 50 kila siku for radiology, na hiyo imewasave mambo ya transport, mahali pa kuishi, cause ni treatment yenye inachukua kama muda moja, one month. So imetusaidia sana na tunashukuru serikali kwa kutushikilia ili tuiweke hapa.
Nimeishi miaka 10 baada ya kugunduliwa nikiwa na saratani ya matiti, na safari haijakuwa rahisi vile, kwa maana wakati ambapo niligunduliwa nilikuwa nimefiwa na mume wangu miaka 2 kabla ya hapo. Kwa hivyo unakuta uko na hisia mingi tofauti, unafikiria mambo gani haya sasa, mzee ndio huyo ameenda, sasa wewe tena watoto watabaki na nani? Lakini kwa muda huo nikapata watu ambao walitembea na mimi, wakanieleza inawezekana, na nikafanyiwa upasuaji, nikatolewa titi moja. Baada ya hapo nikafanyiwa chemotherapy ambayo si rahisi. Kisha baadaye nikafanyiwa kitu inaitwa radiotherapy ambayo ni unaingizwa kwenye mashini na choma hizo viini vya kansa ambazo zinaonekana zimebaki baki hapo kidogo. Baadaye nimeweza tu kuishi vizuri nikifuata maagizo ya daktari na kufuata kliniki kila wakati ambayo iko. Kama sasa naenda kliniki baada ya mwaka moja. Every year naenda mara moja. Na hiyo ndio imekuwa safari yangu hadi wakati huu. Wale ambao wamegunduliwa saizi, vile Daktari Siwilis alivyosema, sio safari rahisi. Inataka uwe na ujasiri, ujiambie katika moyo wako na katika akili yako ya kuwa utapona. Kupona inaanzia katika akili wako na fikira zako. Kwa hivyo ningewaambia wachukulie jinsi ambavyo imekuja na wasikubali kurudi chini. Ng'ang'ana, pigana, ongea na watu, usijifungie, kaa na wenzako ambao wako na saratani. Na jinsi hivi utapata nguvu na utaweza kutembea hiyo safari na kuweza kuvuka mshindi mwishowe.
Mimi ni survivor wa breast cancer. Nilipatikana 2017. Lakini kwa saa hii matibabu yote nimemaliza. Ni sasa naendelea tu na madawa ya 5 years.
Wewe kwa nini hujaweka ile artificial breast hiyo ya kuweka ndo zilingane mbili?
Sasa hata kutoka nizaliwe sijaivaa hizo vitu. Sasa tena changamoto ingine venye nilikatwa hii matiti, kuna kitu kalibaki hapa. Sasa siwezi vaa hiyo vitu, labda nivae boob top ndio sasa nipate kuweka tena. Tena sipatagi saizi inakuwa kidogo.
Na ukitembea hivi kwa sababu sasa umebaki na moja na ingine hakuna watu wanakushangaa, kwani shosho anakaaje?
Sasa kwa hapo situkagi, kwa hiyo nilizoea, nisema waseme, nilijikubali mwenyewe, hata wakisema, hata waongee nini, mimi sina nini.
Kwa sababu umeshapona tayari, na hiyo ndio ya kushukuru Mungu hapo, si ndio?
Hii ni wakati wa kushukuru Mungu, nimepona. Sasa niko na 7 good years.
Tulikuwa Bondeni, na Bondeni tumeweza pia kuscreen watu wengi sana. Hatukuweza kumaliza. Actually muda uliisha na tukawacha watu wengine. But katika zahanati zetu na hospitali zetu katika Nakuru Mashariki tunapeana hizi huduma. Ni vile tu tulijitokeza ili tuweze kupatia wananchi hizi huduma kwa karibu, kwa sababu ni mwezi wa Oktoba.
Aha.
Leo tumekuwa Menengai na tumeweza kufanya kazi mpaka vifaa vyetu vikaisha. Vimeisha vyote, sasa ndio maana tunataka kufunga, lakini hospitali yetu iko wazi. Yule mwenye anasikia anataka kwenda kujua hali yake, ni muhimu pia aende Menengai aweze kupata hiyo huduma.
Hali ya vifo vinavyosababishwa na saratani ya matiti iko namna gani?
Kina mama ama kina dada, actually si kina mama ama kina dada, watu 7 wanakufa kila siku kwa sababu ya saratani ya matiti. Nakumbuka saratani ya matiti inaathiri mtoto wa kike na mtoto wa kiume. So si shughuli ya wanawake peke yake, pia wanaume wanakuwa wako na breast tissue. So 7 people die every day kwa sababu ya saratani ya matiti. Kumbuka saratani ya kizazi tunapoteza kina mama 9 kila siku. Saratani ya matiti ndiyo saratani ambao inaua watu wengi zaidi. It is the most common cancer.
Na kipi cha kufanya basi ili kwamba tukinge? Maanake nagundua kwamba hii saratani inaweza tibika kiharaka sana. Ni kipi kifanye tuzuie vifo hivi ambavyo vinaripotiwa kila siku?
Screening, early detection. Wakati unagundua kuna changes katika matiti yako ama katika cervix yako, kutibiwa ni rahisi sana. Shida ni wakati tunakuja when it is too late. Wakati tunakuja when it is too late, tunakuta maybe mtu ako stage 4, stage 3, then inakuwa sasa ni tiba tunaanza kupatia mtu. But akija mapema itaweza kuzuiliwa. Na kuna dalili ambazo mtu anaona. Kitu kama matiti, unajua ni kitu ambacho unaona, si kama mlango wa kizazi ambao huoni.
Hauoni.
So titi ikiwa imeanza kubadilika ama unasikia uchungu wowote, kumbuka hii tissue, unajua watu tu wanaangalia titi hii sehemu tu. Kumbuka hata hii sehemu yote iko na tissues za matiti mpaka chini ya makwapa. So mtu anakuwa ako na uvimbe hapa, anafikiria hiyo si titi, anapuuza. So inaendelea inaendelea, hii yote ni breast tissue. So akiona any changes, discharge ambayo si normal. Unajua mama anayenyonyesha akifinya titi lake ama akifinya chuchu yake, definitely chuchu ya titi definitely ni maziwa itatoka. Kama ako mjamzito definitely maji itatoka. Kama ako karibu kupata hedhi maji itatoka. But akiwa ako tu hali yake ya kawaida, alafu apate maybe maji ya udhurungi, apate usaa, apate damu ama discharge ambayo si normal, ni vizuri kwenda hospitali. Ama titi lake linauma, ama limebadilika ngozi, ikawa kama ile ngozi ya ndimu ama ikawa kama ile ngozi ya chungwa, ama akawa ako na dimpling, imeanza kuingia na ndani, ni vizuri aje hospitalini. Na hiyo ni kitu ambayo tunaweza tatua mapema, na si kusema wakati uko na uvimbe ama wakati unaguza titi lako unasikia uko na uvimbe tunasema ni saratani. Hapana, inaweza kuwa ni mambo mengi, hormonal issues.
Naam, niko hapa ofisi ya MCA Menengai East Ward ambapo wakina mama wamemiminika toka asubuhi mpaka wakati huu ambapo sasa kama ukiangalia pale nyuma yangu washaanza kufunganya virago. Wamama wamefika hapa, wamefanyiwa screening ya matiti kuangalia kama wana dalili ya ugonjwa saratani, ambayo inaelezwa kwamba kwa siku wamama 7 hupoteza maisha kutokana na ugonjwa saratani ya matiti. Sasa piga hesabu 7 mara 7 kwa juma, ama piga 7 mara 365 ambazo ni siku kwa mwaka, ni akina mama wangapi ambao tunawapoteza kutokana na saratani ya matiti? Na habari njema ni kwamba ugonjwa huu ukigunduliwa na mapema unaweza kutibiwa na ukaokoa maisha yako.
Japo wakati mwingine unaweza poteza titi lako moja, lakini cha msingi kuangalia ni kwamba unaweza ukahifadhi maisha yako. Kwa nini upoteze maisha kwa ugonjwa ambao ukigunduliwa na mapema unaweza tibika? Usiende mbali, tukirejea tunaendelea na mazungumzo zaidi. Afya ni urithi wako, makala Jamii Yetu.